Gani? Maana yake wanabakia na mabeki wawili wa katikati katika ule mstari wa katikati wa uwanja kuja nyumbani kwako. Kutoka mstari wa katikati wa kiwanja kwenda kwao kuna golikipa tu. Pale kwenye ule mstari wa katikati wanatengeneza beki mbili za kati, ambapo jana kwa Simba alikuwepo ni Tule, alikuwepo na ule South Africa ule kapteni wao nani? Kapteni wa mchongo feki
Nani Rushine.
Rushaina Diluk. Wakiwa wawili wanakaa katikati ya dimba pale, wanakuwa kazi yao wao ni masupplier. Mmoja ana supply kulia, mwingine ana supply kushoto. Wote wawili wana supply katikati kwa Kagoma. Mbele yao anakuwa Yusuf Kagoma. Kapombe anakuwa ka overlap kaenda mpaka kule juu kwenye mstari. Yeye anakuwa anamshambulia fullback wetu wa kushoto Shabalala. Kama ulimuona kuna muda Kapombe alikuwa anaondoka sana na Shabalala. Alafu ukienda kule kwa Kibabage anakuwa anaenda sana kwa fullback wetu wa kulia Israeli Mwenda. Innocent Aula, yule Luemba, ni Chama, wote wanakuwa kuanzia nje ya 18 yetu wanakuwa wanapiga pasi, wanapasiana. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba tukiunasa mpira, ukipiga pasi moja, mtu wetu wanakuwa watu wetu wawili, anakuwepo Depu Dube na huyo ambaye ameupokonya huo mpira, aidha awe kiungo wetu mkabaji au kiungo wetu mshambuliaji, aidha Muda au nani, ana uwezo wa kupiga pasi moja tukaondoka na wale watu wawili tukawashambulia kwa counter attack. Ile ni mifumo, sio kwamba Simba wao ndo wametutaiti kwamba wameamua kuja na mfumo wa kucheza. Yanga wanachukua mpira kabisa, wanaubutua, wanawapa Simba. Hamkuona matukio yani kwamba Yanga tumeanza kipindi cha pili mpira pasi ya kwanza pasi ya pili, Yanga wamechukua mpira wameupiga nje. Ile ni style playing ambayo Yanga aliichagua kwamba tutapiga mpira tuwape ili waje kwanza. Wakija tutawapokea, tunawakaba. Goalkeeper tunaye huko. Hata wakifanikiwa kuuluka ulinzi wetu, goalkeeper tunaye huko nyuma. Umenielewa? Kipa akisave akiuwai, wale wanakuwa bado hawajajipanga. Kuna mpira mmoja kama uliona, nipiga kona. Tata. Yanga tukaunyang'anya ule mpira. Tukawa wao Simba wana mtu mmoja, tulomnyang'anya alikuwa ni Rushaina. Kwa kule akambakia Tule. Alafu wachezaji wa Yanga zaidi wanne wanakimbia wanawafuata Simba wanawashambulia. Ile tayari kwenye ile mifumo pale, kama umefanya study nzuri pale Yanga alikuwa anaenda kuscore goli. Huko mpira mwingine tumenyang'anya Dube kwenye kupiga pasi. Ndio maana nikakwambia ule mchezo kama ile ukiwa na X factor kama Pacome Pedo kwenye sasa ile kwenye tuondoke sasa. Yanga anaenda anascore anarudi, narudi kati. Yanga anaenda anascore anarudi kati. Ile ni mifumo. Lakini kwa sababu kwenye mifumo vitu vilikuwa vimekwama, hatukufanikiwa. Sio kwamba Simba walicheza vizuri, hawakucheza vizuri. Mimi hiyo Mavala nitakukatalia leo, nitakukatalia kesho, nitakukatalia kesho kutwa. Simba hawakucheza vizuri na hawapaswi kushangilia. Hizo style wamecheza na Dodoma Jiji, wamecheza sijui na nani na hawakupata matokeo hivyo hivyo. Uniambie Simba na Dodoma Jiji kaza vizuri? Si wacheza hivi hivi. Wana mpira wao, wanabembeleza bembeleza, kufunga wafungi. Kupata goli la offside ambalo lina na milolongo kibao, useme ucheza vizuri shekhe. Hebu tujipe muda basi, tumwachie hata Osman kazi kama hamwezi kuvumilia kuwaleta wazungu. Lakini mimi nimuombe Mheshimiwa Makonda, hili ni ombi langu binafsi kama shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, mpenzi wa mpira wa miguu.
Ombi lako sasa hivi.
Inawezekana Yanga na Dodoma tunahitaji VAR, Dodoma na Pamba wanahitaji VAR, labda Namungo na Mtibwa, Namungo na Coast wanahitaji VAR. Lakini michezo ile ni tofauti na dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo ni mchezo mkubwa wenye maamuzi. Watu wa upande huu wanaona wanapendelewa wenzao, wa upande ule wanaona wanapendelewa wenzao. Tatizo hili linaweza kutibika vizuri tu kwa kutumia VAR kwenye mchezo mkubwa wa dabi. Vizuri tu. Na Makonda amekabidhiwa hii wizara na Masamia, hakuna kinachokushinda Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, mimi nakuomba kama mdau wa soka, dabi ya Kariakoo inayofuatia tupate VAR, serikali igharamie VAR. Baada ya serikali kugharamia VAR, jukumu la TFF na bodi ya ligi kwenda kuteua refa, kwa sababu sheria zetu zinaruhusu tutafute refa kutoka nje aje achezeshe kwa kutumia zile VAR. Wallahi na kwa pia Mavala, niko pale nife nikiwa shahidi, Simba atakufa goli nyingi kwa Yanga Afrika. Yanga hii ni ya mwaka wa mbele. Yanga inacheza 2026 mpira wa ligi 1, wanacheza mpira wa EPL. Wenzetu hao wanacheza mwaka 1980, ulozi, ushirikina, umande, kila kitu wanajaza. Kila kitu wanajaza. Shiriki tu.
Lakini Godi, hauoni kama Simba ana improve the way derby zinavyozidi kuendelea? Mlianza kuwapiga tano, zinapungua, final amepata sare.
Mimi
Kinachokuja hauoni kama mtapigwa?
sioni mimi kama wameimprove, mimi sioni.
Round ya pili hamuoni kama mtapigwa?
Mavala mimi siwaoni wakiimprove.
Hivi dabi ya mwisho kabla mlitokaje? Kabla hii 1-0.
1-0. Ya dabi ya mwisho Singao ya Jamii.
Ile ambayo walichezesha marefa kutoka kama si Egypt.
Wametoka Egypt, marefa wamekula chuma mbili.
Ah, yes.
Walikula mbili wakaja kala 1-0.
Kwenye ngao.
Ngao ya Jamii Pacome Peodoh Zouzoua akafunga. Na jana Pacome hakuwepo.
Kwa mfano angekuwepo Mzize na Pacome.
Simba pale jana amemaliza. Yaani hizo ni shughuli zingine shekhe. Hiyo unazungumza hiyo ni X factor.
Ah, hiyo ni mechi nyingine.
Hakuna sojua ubala la Pacome kwenye nchi.
Kwa hiyo angekuwepo ingekuwa ni zahama nyingine.
Hakuna mtu ajui balaa la Mzize kwenye dabi ya Kariakoo. Nani ajui? Wewe hujui au wao madunduka hawajui? Wakijitoa fahamu ni kwa sababu ni kamkumbe kamkumbe tu. Unajua watu kamkumbe kamkumbe kuna muda huo wanajitoa ufahamu. Lakini wakikaa wanajua leo hapa Pacome kwa makosa yale, kwa dribo ile, kwa nafasi zile, Pacome angetuadhibu, wanajua.
Niliona Pacome amekosa raha kabisa bwana. Dakika za mwishoni mwishoni.
Shekhe, sisi tunasema kama pamoja na yote wametuloga sana, hatukuwa kwenye performance nzuri ile ya Yanga ambayo Yanga sisi wenyewe tunajijua.
Mnaijua.
Yanga si mpira ulikuwa mtu jana akiucontrol kifuani unaondoka. Yaani namna ambavyo sisi tunasema wale washirikina wameloga sana. Haiwezi ikajirudia hiyo kitu. Umeelewa eh? Wao siku ikitokea wakawaunga kama vile, hesabu hiyo siku ni kama umrikiama kwao. Tutafunga tu. Kila tutakavyoenda tutafunga tu. Mimi ninachoomba Mheshimiwa Waziri alifanyie kazi jambo langu. Sio nimemcommand au nimemlazimisha.
Umeomba.
Mimi nimeomba Mheshimiwa Waziri, jambo hili liko ndani ya uwezo wako. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haishindwi kuleta VAR kwenye mchezo mmoja tu.